Magufuli, hiyo hotuba yake iko mtandaoni, alikataa akasema ni kichaa peke yake anayeweza kukubali mkataba wa aina hii. Lakini huwezi ukasema Magufuli alisaini mikataba ya hovyo. Ukweli wa Mungu ndio huu. Ngoja wanaletea nondo zingine. Leo ni mawe. Mawe tu. Muleba mpo? Muleba mpo? Asante Muleba, asante sana. Nawashukuruni kwa kuja kwenye mkutano. Nimesema leo kwa muda kidogo uliobaki ni mawe tu. Wale ambao yatawapata wavumilie tu, wavumilie, kwa sababu ni muhimu, ni muhimu kurusha mawe ya ukweli. Hatutadanganya, na mimi sitadanganya, ni mawe ya ukweli. Ndugu zangu wa Muleba, mimi niliwahi kufanya mkutano hapa miaka mingi iliyopita, na kama sikumbuki ilikuwa 2013. Tunadai katiba mpya, tulifanya ziara mitaa hii mimi na mwenyekiti 2013, miaka 10 iliyopita. Na leo nimerudi tena. 2020 haikuwezekana kwa sababu ambazo hatukuweza kuzizuia. Lakini leo nimekuja tena ndugu zangu na ujumbe wa 2013, ujumbe wa katiba mpya, ni ujumbe muhimu zaidi leo kuliko pengine ilivyokuwa nilivyokuja hapa mara ya kwanza 2013, kwa sababu mambo ambayo yametokea tangu kipindi hicho ni makubwa na mabaya kuliko tuliyokuwa tunayazungumza miaka 10 iliyopita. Sasa nimemsikia Mzee Lutembeka, katibu wetu wa wazee, baraza la wazee, na mkurugenzi wetu wa fedha, na baba yenu na kaka yenu na mjomba wenu wa hapa, nimemsikia akimsifusifu Mama Tibaijuka. Sisemi amekosea, nasema nimemsikia akimsifusifu. Anamsifu Profesa Tibaijuka kwa sababu Profesa Tibaijuka katika watu wote wa CCM, katika watu wote wa CCM wanaojulikana angalau ambao wamewahi kushika dhamana katika nchi hii, nafikiri Profesa Tibaijuka yuko peke yake katika wale waliodiriki kusema kwamba hii biashara aliyoifanya rais wetu juu ya bandari zetu ni biashara haramu. Sasa ninafahamu kwamba Profesa Tibaijuka hajatumia hayo maneno haramu, ametumia maneno mengine. Amesema hauna tija, ametumia maneno ya upole. Mimi nasema ni haramu, haramu. Bwana sifiwa kwa sababu amesema ukweli.
Ukweli wa Mungu wetu ni kitu cha nadra kwa mtu wa CCM, kwa watu wa CCM kusema ukweli. Kimekuwa chama kinachoogopa ukweli, viongozi wake wanaogopa ukweli hata kama uko wazi. Sasa ni mkataba huu wa bandari, lakini mimi kabla sijauzungumzia waheshimiwa wananchi wa Muleba, nataka niwarudisheni nyuma kidogo, niwarudishe nyuma kidogo ili muelewe ubaya wa mkataba huu. Msipouelewa hamtaelewa kwa nini kelele imekuwa kubwa hivi. Watawarudisheni nyuma kidogo. Nchi yetu hii si ngeni katika kuingia mikataba ya hovyo, si ngeni katika kuingia mikataba ya hovyo na nchi za nje au taasisi za nje au makampuni ya nje. Ukweli wa Mungu ni kwamba tangu ameingia madarakani Rais Mkapa, sio Mwinyi, yalianza kidogo wakati wa Mwinyi, lakini yalikithiri wakati wa Mkapa na Kikwete. Tangu wakati wa Mkapa tumeingia mikataba ambayo ni ya hovyo kweli kweli, na ambayo imetuumiza na inaendelea kutuumiza sana kama taifa. Sasa sitaki niwarudishe miaka ya Mkapa, nataka niwaambieni matatizo ya hiyo mikataba ya tangu 2017, na nimechagua 2017 kwa sababu ndio mwaka wa mwisho niliokuwa bungeni, na kama mnafuatilia bungeni ni mwaka ambao nilisema ile hotuba yangu ya kwamba wale maprofesa wa Magufuli, wale kina Mruma na Osoro, walileta professorial rubbish, walileta takataka ya kiprofesa. Nilizungumza wakati ule kwamba mikataba hii itatuumiza. Hawa maprofesa waongo waongo hawa wanatuletea takataka, hoja zao rubbish. Hiyo hotuba wiki hii imekuwemo sana mitandaoni, ilikuwa 2017. Sasa wanataka nizungumze ambayo yametutokea kwa sababu ya hii mikataba tangu 2017. Nilipozungumza bungeni nilisema, nilikuwa namzungumza Magufuli, nilisema kwa mambo yake ya kuvunja hii mikataba walioingia wana CCM wenzake, marais waliomtangulia, anaivunja, unafikiri anawavuruga hawa wawekezaji kama anavyotuvuruga sisi wapinzani. Huu ujinga huu utatutokea puani, tutashtakiwa mpaka tutakoma. Maprofesa uchwara waliokuwa bungeni, kina Kabudi, Profesa Kabudi, kina Profesa Mwakyembe, samahani watu wa Muleba, kina Profesa Tibaijuka, walinisema sana, walinisema sana, nikaitwa naunga mkono mabeberu, mimi nikatukana kila aina ya tusi, na miezi michache nikapigwa risasi 16. Sasa kwa sababu ya hayo matendo ya mwaka 2017 ya Magufuli na wana CCM wenzake waliomshangilia wakati ule, tumeshtakiwa kama ifuatavyo, na tumelipishwa na tutalipishwa mahela kama ninavyotaka kuwaambieni. Hizi ni za tangu 2017. Moja, ile kesi iliyofanya ndege yetu ikakamatwa, ile Bombardier ya Magufuli ilikamatwa wapi siku ilikuwa? Canada. Tulilipishwa dola za Marekani milioni 39. Zidisha mara 2400 upate shilingi 2500. Kuna kesi ilifunguliwa 2007, hukumu yake imetoka wiki iliyopita.
Mgodi wa nickel, na nyie mna nickel Kabanga hapa, sio? Kwenye hii kesi ya nickel ya Kabanga, ya Ntaka tumepigwa dola za Marekani milioni 109. Zidisha mara 2500 upate shilingi. Tumepigwa kwenye kesi, uamuzi ulitolewa 2019, kesi inaitwa Sun Lodges. Sun Lodges, kampuni ya Mwingereza mmoja, walipewa maeneo na Kikwete kule wapi walikojenga kiwanda cha simenti Dangote, walipewa walime Katani. Magufuli akawafukuza. Wametushinda kesi, wamelipwa dola milioni 26, zidisha mara 2500 upate shilingi zake. Sasa hizo ni ambazo tumeshindwa tayari, na jumla ya pesa ambayo tumelipa au tunatakiwa tulipe ni dola za Marekani milioni 339, zidisha mara 2500. Mimi nilizidisha mara 2400, sikuwa najua hesabu sawa sawa ya dola. 2400 ya kwangu iliniletea shilingi za Tanzania bilioni 806. Hizo ni za hizo kesi nne tulizopigwa kwa sababu serikali yetu nakiuka mikataba ya kishenzi walioingia na wakubwa wa hii dunia, mikataba ya kinyonyaji walioingia kina Mkapa na Kikwete inatutokea puani. Hizo ni za mwaka za kuanzia 2017 ambazo tumeshindwa na tunalipa, ambazo hazijaamuliwa zinasubiri ziamuliwe, na kwa jinsi tulivyo na watu wa hovyo tutashindwa. Ni hizi zifuatazo. Tunadaiwa na mtu mmoja raia wa Denmark anaitwa Finn von Wulden Petersen, shilingi, hapana, sio huyu, naenda haraka, mtanisamehe, nimeanzia katikati. Tunadaiwa na kampuni ya madini ya Kimarekani inaitwa Indiana Resources dola za Marekani milioni 100, zidisha mara 2500. Kesi imeshakamilika, hukumu inasubiriwa. Tutanyolewa bila maji kama nilivyosema miaka ile. Dola milioni 100. Nimesema zidisha mara 2500 ili upate shilingi. Tunadaiwa, kesi imekamilika, ile ambayo mmeiona mtandaoni ya maprofesa wa Magufuli na wa Samia wasiojua kujibu hata maswali ya mawakili, na kampuni inaitwa Windshare ya Canada dola milioni 130, zidisha mara 2500. Tunadaiwa na kampuni inaitwa Montero Mining. Montero Mining watudai dola milioni 90. Finn von Guden, huyo Denmark niliyemsema, ana kesi yenyewe haijasema anadai milioni ngapi, lakini atakuwa mamilioni mengi sana, hayajasemwa. Tunadaiwa na Mwingereza anaitwa Brian Malcolm Thompson dola za Marekani milioni 52. Zinaweza zikawa nyingi zaidi kwa sababu amesema faida ambayo atapoteza ni dola bilioni 1 na milioni 300. Zidisha mara 2500. Geita Gold Mine, hapa Geita hapa wametufungulia kesi inaanza mwezi wa 11. Hawajasema wanadai kiasi gani, lakini mamilioni. Tunadaiwa jumla sasa ya hizo ambazo, na hizi ni kesi zilizotokana na maamuzi ya serikali yetu toka 2017. Jumla ya hizi ambazo kesi zake hazijaamuliwa ni dola za Marekani milioni 933, zidisha mara 2500. Mimi nilizidisha mara 2400, nilikuwa sijui hesabu ya dola sawa sawa, na hesabu yake ilikuwa shilingi za Tanzania trilioni 4.24. Msiniulize trilioni ni zikoje mheshimiwa, hata mimi sijawahi kuziona. Sasa ukijumlisha hizi ambazo zinakuja na hizo ambazo tumeshapigwa tayari tangu 2017 ni jumla ya shilingi trilioni 3 Na bilioni 53. Hiyo ni kwa ile rate niliyosema ya 2400 badala ya 2500. Ni dola za Marekani bilioni 1 milioni 272. Hii ni pesa ambayo kama viongozi wetu wasingekuwa wajinga tusingelipa. Hizi ni kesi ambazo kama tungekuwa na wabunge badala ya wapiga makofi, haya mambo yasingefanyika, wabunge wangeyakataza. Hizi ni pesa ambazo kama tusingeingia hiyo mikataba tusingezilipa, tusingezidaiwa, lakini tutazilipa. Na makesi haya yanaongezeka. Nyingine imefunguliwa tarehe 20 mwezi huu, tarehe 20 wiki iliyopita. Sasa ndugu zangu wa Muleba, tunapozungumza mikataba ya serikali na nchi za nje, tunazungumza mambo ambayo tusipoyaweka sawasawa tumekwisha. Tumekwisha. Fikiria, tukilipa hizo zote za bure kabisa, hela ya madawa itapatikana wapi? Ya kusomesha watoto wetu itapatikana wapi? Ya kulipa uniform sawasawa za mapolisi zitapatikana wapi? Mnacheka. Zitapatikana wapi kama tunapoteza pesa namna hii? Sasa katika mikataba yote ambayo imetufikisha hapa, yote na ni ya hovyo kweli kweli, aliyosaini Kikwete na Mkapa. Nilisema na naomba nirudie, watu hawataki niseme, nataka niseme all the same. Kwenye hili la mikataba, dhambi ya John Pombe Magufuli ni kuivunja kichwa kichwa tu, akifikiria anapambana kina Tundu Lissu. Kuivunja bila akili, hiyo ndiyo dhambi yake. Dhambi ya Magufuli sio kuisaini mikataba hiyo. Alitufanyia mambo mabaya kweli, alifanyia nchi hii mambo mabaya kweli, aliivunja bila akili, ndio maana tunashtakiwa hivi. Lakini huwezi ukasema Magufuli alisaini mikataba ya hovyo. Ukweli wa Mungu ndio huo. Ukweli wa Mungu ndio huo. Walikuja wa China wakasema tunataka kujenga bandari Bagamoyo, itakuwa bandari kubwa ukanda huu wa Afrika, tutaiendesha kwa miaka 99. Magufuli, hiyo hotuba yake iko mtandaoni, alikataa, akasema ni kichaa peke yake anayeweza kukubali mkataba wa aina hii. Alikataa. Leo mtangulizi wake, huyo mrithi wake ameingia mkataba na Waarabu wa Dubai ambao unasema hivi: kuanzia mkataba huu utakaporidhiwa na bunge, umesharidhiwa au sio? Sio umeshapitisha? Utakapopitishwa, hao Waarabu wa Dubai wanapata haki ya kujenga, neno lilotumika la Kiingereza ni develop, kudevelop, kuboresha. Neno lilotumika ni kuimprove, to manage, kusimamia, to operate, kuendesha bandari zote za baharini na za maziwani zote. Magufuli alikataa Wachina kujenga ya Bagamoyo moja. Alisema ni kichaa ndio anaweza kukubali mkataba huu. Aliyemwachia Ikulu amekabidhi zote. Unanielewa? Wachina walitaka kujenga na kuendesha Bagamoyo miaka 99. Hawa Waarabu wa Dubai mkataba wao unasema mkataba huu utakoma likitokea mojawapo ya mambo mawili. Jambo la kwanza, mikataba midogo.
Ya kuendesha bandari na kuna mambo mengi, sio bandari tu, mikataba midogo midogo ya kuendesha bandari zingine kama Dar es Salaam, Chakwikwi hapa, Kemondo Bay, Bukoba, Nansio, Tanga, wapi itakapokwisha. Sasa hiyo mikataba ni ya muda gani? Mungu anajua, kwa sababu mkataba wa Samia unasema hiyo mikataba ni siri. Kwa wewe na mimi hatutajua. Mnanielewa? Kwa likitokea mikataba hiyo ambayo hatujui itakuwa muda gani, ikiisha yote ndio DP World wataondoka. Hilo ni la kwanza. La pili, mkataba huu unasema kwamba utakoma endapo shughuli zinazotekelezwa kwenye mkataba zitakapoisha. Shughuli zenyewe nimesema kujenga, kuboresha, kuendesha na kusimamia bandari. Hizi bandari zetu zilijengwa na Wajerumani. Zote zilijengwa na Wajerumani. Waingereza walikuja wakaboresha, Nyerere ingia baada ya Waingereza akaboresha, Mwinyi akaboresha, Mkapa akaboresha, Kikwete akaboresha, Magufuli akaboresha. Miaka zaidi ya 100 imepita tuna bandari hizi. Zitaisha kuboreshwa lini? Nyie mnafikiri tutaacha hizi bandari zitaisha kuboreshwa lini ili zirudi mikononi mwetu? Labda maji yakikauka. Maji yakikauka hakuna bandari. Kwa hiyo hutakuwa na cha kuendesha. Sawa sawa. Hivyo navyosema huu mkataba. Ndio maana watu wanasema ni mkataba wa milele. Wapole zaidi wanasema mkataba usiokuwa na ukomo. Hauna ukomo. Kila mwenye akili amesema hauna ukomo. Kila mwenye akili amesema huu mkataba ni wa hovyo. Waliohongwa na wamehongwa kweli na wanahongwa kweli, na tutaona mambo ya ajabu. Sasa hao waliohongwa ndio wanaosema huu mkataba uko sawa sawa, na hao pengine ambao wananufaika nao. Watu wanasema bandari zimeuzwa. Zingeuzwa mkataba ungesema na pengine ungeonyesha bei. Hakuna bei. Hakuna bei. Wengine wanasema umekodishwa. Wewe unaweza ukakodi nyumba kwa mkataba usiokuwa na ukomo. Unaweza ukakodisha nyumba kwa mkataba usiosema utalipwa kodi mwezi kila mwezi kiasi gani. Mkataba huu hausemi tumekodisha kwa pesa kiasi gani. Hausemi. Kwa hatujauza kwa sababu mkataba hatujakodisha kwa sababu mkataba hausemi tumekodisha. Sasa tumefanya nini? Tumegawa. Tumegawa bure. Tumegawa bure. Na sasa tumegawa bure kwa sababu gani? Ukigawa bure hautaonyesha umelipwa hela, au sio? Mkataba huu hauonyeshi tumelipwa hela yoyote. Hauonyeshi tutalipwa hela yoyote. Biashara ya bandari ni biashara yenye pesa nyingi. Muulizeni Nazir Karamagi wa kwenu. Ndio alikuwa CCM mwenzako alimkabidhi bandari na kampuni yake ya Tix. Tengeneza hela kweli kweli. Ni biashara yenye faida kweli kweli. Mkataba huu hauonyeshi kwenye hii faida tutapata kiasi gani. Hauonyeshi. Biashara ya watu watapeleka mamizigo, watalipa mapesa yatakuwa mengi. Hauonyeshi mgao wetu ni kiasi gani. Mnanielewa watu wa Muleba?
Tunakupata, tunakupata baba.
Wanasema oh, ajira. Ajira. Mkataba huu hapa. Wewe kuna wasomi hapa. Kama kuna mtu anaweza kuniambia ajira zilizotajwa hapo, aonyeshe. Huu hapa. Hakuna neno hata moja la ajira za kwanza. Hakuna. Sasa hivi nyie mnaamini watu wa Muleba, huyu mama wanapenda tumuite mama, nyie mnafikiri huyu mama ameonyeshwa kitu gani? Amepewa kitu gani ambacho hakijasemwa humu mpaka akubali haya maneno? Nyie mnafikiriaje? Hebu niambieni kina mama, nyie mnafikiri kitu gani kimefanyika ambacho hakiandikiki?
Nasiri.
Hiyo rushwa ni ya aina gani?
Kwa sababu mtu mwenye akili hawezi akakubali maneno haya. Kichaa tu ndio atakubali. Magufuli alisema ni kichaa anayeweza kukubali mkataba wa China wa miaka 99. Huu usiokuwa na muda, huu wa milele. Huyu aliyeupitisha ana akili ya aina gani? Kama ana akili timamu, amelambishwa nini? Na amesaini mwenyewe mikataba, huwa wanasaini mawaziri. Mimi haya mambo ya mikataba nayafahamu kweli kweli, na yameniletea shida sana. Mwisho karibu nife. Mikataba yote ya nchi hii ambayo nimewahi kuiona mimi, na ni mingi, huwa wanasaini mawaziri. Kwenye huu unasema hivi, kuna maneno hapa yanasema hivi: mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuamuru na kuagiza na kukupa mamlaka wewe Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, ukiwa Dodoma Tanzania, kusaini kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano makubaliano yanayohusu ushirikiano wa uchumi, ushirikiano wa kiuchumi wa uendelezaji, uboreshaji, uendeshaji na usimamizi wa bandari za baharini na za maziwani katika Tanzania. Imesainiwa Dodoma, Tanzania tarehe 3 Oktoba mwaka 2022. Na amesaini sahihi ndefu na maneno yanasema pale, Her Excellency Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano. Mawaziri, tafuta mikataba yetu yote, utaona mkono wa Mkapa, wa Kikwete, Magufuli anasema haya mambo hayakuwa ya kwake. Marais huwa hawasaini kwa sababu rais anahitaji kulindwa. Likiharibika jambo kwenye mkataba, kikinuka, rais aweze kusema waziri ndio alikosea, sio mie, walinishauri vibaya. Ndio maana marais huwa hawasaini, wanapata kitu Waingereza wanaita plausible deniability, ile kukana kwenye akili. Sasa mimi hata sijaona. Ukiangalia mkataba una saini ya waziri. Hapa rais ameanguka yeye, na anamwambia waziri, na kuagiza na nakupa mamlaka ukasaini. Dhambi hii ni ya Mbarawa? Thubutu, thubutu. Mara wanasema oh, mwanasheria mkuu kapitisha. Kuna sahihi ya mwanasheria mkuu humu? Kuna ya Rais Samia. Na mara ya mwisho yeye hakuwa mwanasheria mkuu. Mwanasheria mkuu nilisoma naye anaitwa Feleshi. Amejifunga, ameingia mkenge. Anatokaje? Anatokaje? Ndio maana anawaandamanisha kina Wasira na uzee wao. Anawaandamanisha nchi nzima wanautetea. Wanatembea nchi nzima za mkataba uko sawa. Uko sawa. Wanamshambulia mama kwa sababu ni Muislamu. Ni watu wa Muleba. Amesaini hii kwa sababu ni Muislamu. Kuna Uislamu hapa? Sheikh, kuna Uislamu hapa? Wanataka kuingiza mambo ya dini ili tusizungumze, ili tusimseme, ili tuseme alivyotukosea, na ametukosea kweli kweli. Hii habari ya udini ni ajenda tu ya kukwepesha hoja, na tusikubali kukwepeshewa hoja. Tumwambie mama, si nataka tumuite mama, mwambie mama, kama unatupenda sisi wanao, turudishie ya kwetu. Upeleki mambo ya kwetu kwa jirani. Jirani mwenyewe yuko Uarabuni. Hapo ungesema Zambia afadhali, Dubai. Watu mwambie salama yako turudishie cha kwetu. Sasa nimesema fikirieni ndugu zangu, hii ambayo waliingia kina Mkapa na Kikwete imetugharimu, na hizi ni za 2010, za toka 2017, trilioni 3 na ushe. Tukienda na huu wa bandari zote nchi nzima, mnafikiri tutakuwa salama kiasi gani?
kiasi gani? Siku tukiamka tukasema hatutaki kusikia cha Dubai Port, tukachukua kwa nguvu, tutapelekwa mahakamani. Nafikiri tutalipishwa kiasi gani kwa uchafu huu? Hebu niambieni, hao wanajeshi wetu hao, hivi tutapitisha kitu gani cha kijeshi hawa Waarabu wasikione?
Hapo sasa.
Tutapitisha vingapi vya siri za nchi, siri za chumbani wasikijue? Na hili swali watujibu wanajeshi wetu wote, majenerali wetu wa majeshi na wa usalama wa taifa na mapolisi, tuambieni tuna siri gani tena hapa? Unakabidhi bandari zote. Tumeachiwa, mkataba unasema mamlaka ya bandari itahangaika na feri ile Kigamboni nani, na pale kwenye majahazi ya samaki pale soko la samaki. Hiyo ndio himaya ya TPA. Kuna akili? Niambieni, kuna akili? Wanaoshabikia wana akili? Tutakuwa na akili kunyamaza? Tutakuwa ni taifa la watu wa aina gani? Milioni 60 tukinyamazia haya. Kwa hiyo tusinyamaze na tusikubali maneno maneno ya kijinga. Oh, wanashambuliwa kwa sababu ni Muislamu. Mimi nilianza na Mkapa. Niligombana na Mkapa kwenye madini. Akanifungulia kesi. Na mtoto wa Profesa Tibaijuka Rugemeleza Nshala. Sinafahamu. Rugemeleza si hapo Mhutwe kwa hapo. Rugemeleza Tibaijuka, mama Tibaijuka ni mama yake mdogo. Fanya naye kazi, tumepambana kwenye madini na Mkapa, tumekamatwa, tumefunguliwa kesi ya uhaini. Mimi nimelala ndani mkesha wa Krismasi 2002. Na Mkapa alikuwa Mkatoliki kama mie na kama Nshala. Hatukuogopa kumsema. Amekuja Kikwete na mawizi wake ya Tegeta Escrow, tulinyamazia. Hatukuambiwa oh, mnamshambulia kwa sababu ni Muislamu. Mshambulia kwa sababu mawizi wake. Amekuja Magufuli, hakusaini mikataba kweli, lakini alifanya mambo mengi ya hovyo ya kinyama, kuua watu, kuchukua mali za nchi kama za kwake na kuzipeleka Chato. Tulimsema, hatukuambiwa mnamsema kwa sababu ni Mkatoliki. Anakuja huyu anakaa bandari zetu, tunamsema tu mnaleta udini. Udini. Walienda kushauriana msikitini wayafanya haya. Haya ni maamuzi ya msikiti haya. Kuna maamuzi ya msikiti hapa? Alishauriana na imamu gani? Ili tuelewe ya kidini, watuambie alishauriana na shehe gani kupitisha ushezi huu? Wasituletee hoja za ajabu ajabu. Sasa naomba nimalizie. Naomba nimalizie. Hii habari ya bandari lazima tutumie kila njia tunayoweza kuibadilisha. Mkataba huu tuupige kila mahali, tuufute. Tukiufuta tutaenda kwenye kesi, kwa sababu ndivyo unavyosema. Tutaenda kwenye kesi, nisiwadanganye. Afadhali kwenda kwenye kesi mkataba bado una muda mchache kuliko kwenda kwenye kesi mkataba umeshafikisha miaka 20 au 30, yatatokea mtuano. Kwa hiyo kama ni Lema huwa anasema kama ni mbwai na iwe mbwai. Kama ni mbwai na hawa wa Dubai na iwe mbwai ingali mapema. Kama ni kupelekwa mahakamani, twende miaka moja miwili. Tusisubiri miaka 10 20, tutaenda kulipishwa vitu vya ajabu. Na ukishashindwa kwenye hizo kesi, ndege yako haitoki. Cha kwako hakitoki nje, kinadakwa. Sinafahamu mambo yao. Kwa ili tuwe salama, tuhakikishe mkataba unafutwa ingali mapema. Na maana yake ni kwamba Ili tufanye hivyo mapema, inabidi kwanza tushughulike na Samia Suluhu Hassan na chama chake. CCM ni janga la taifa.
Amina.
CCM ni janga la taifa. CCM ni tishio la usalama wa nchi hii. 2024 mwaka ujao kwenye vijiji na mitaa tumalizane nao. 2025 kwenye uchaguzi mkuu tumalizane nao. Tutumie kila njia tunayoweza kumalizana nao. Na ili yote haya yasije yakajirudia tena, tutengeneze katiba mpya. Katiba mpya. Marais wa nchi hii watatuangamiza. Fikiria, ni rais, ni mtu mmoja amekwenda Dubai, wamezungumza na mfalme, hatujui wamezungumza mambo gani, anatuibukia na mkataba la aina hii, alafu hakuna cha kumfanya. Ni rais. Ili tusiwe na mambo ya aina hii tena, tunahitaji katiba. Tunahitaji katiba inayosema na marais huwa wevi vile vile, wanaweza kuwa wakosaji, na wakiwa wevi na wakosaji, katiba iruhusu washughulikiwe kwa mujibu wa sheria za nchi. Ile kejeli ya Mkapa, Mkapa kabla hajafa ameandika kitabu cha maisha yake, anasema waliiba dola milioni 100 benki kuu ili wapate fedha za kampeni za CCM 2005. Anaandika kwenye kitabu na kinauzwa madukani akijua yuko salama. Babu, katiba yetu inasema yuko salama hata tukosee namna gani. Tunahitaji katiba mpya. Wote tutakuwa salama tukipata katiba mpya. Kwa ujumbe wangu ndio huu, ndugu zangu wa Muleba, na nawashukuruni kwa kunisikiliza, na Mungu awabariki sana.
Na wewe pia baba, na wewe pia. Miaka 800 ukae chini ya dunia. Ikiwezekana ukae buku.